Bwana, leo ninataka nikuelekeze jinsi ambavyo unaweza ukawalea kuku wako bila kabisa ya kutumia tiba za dukani. Na kwa nini ninakuelekeza hivi? Kwa sababu binafsi naona tiba za asili zipo nyingi sana. Ni kila sehemu ukienda, karibia kila majani ni tiba. Mfano, hapa unaponiona nipo na hii. Huu ni mnyonyo. Huu hapa, huu. Huu kuna mbegu zake zipo humu ndani, ukizipasua hizi zinafanya kazi kubwa sana ya kuponya vidonda. Sasa utakutana na kuku fulani hivi wanakuwaga wana madonda hivi chini ya makanyagio. Kama utayaminya yale madonda ukatoa usawa mle ndani, alafu kisha ukapaka hizi mbegu za humu ndani ukazitwanga vizuri kabisa ukazipaka kwenye hicho kidonda, basi huyo kuku anapona ndani ya muda mfupi, siku tatu siku ngapi anapona. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo unaweza ukatumia hizi tiba. Kuna hii hapa. Haya hapa nadhani wengi sana mnayo na sokoni nyingi sana zipo. Ili hapa. Sidhani kama kuna mtu hajui majani ya maboga. Sasa majani ya maboga yana vitamini kwa wingi sana, kwa wingi sana. Yaani kwa mfano ukichukua hata kuku wanaotaga ukawapa haya majani ya maboga, siku ya pili tu utakuta tayari kiini kimekuwa cha njano. Yaani chukua hata hawa layers hawa ambao wanakuwaga na kiini kinakaribia kuwa cheupe, wape haya, siku ya pili tu kiini kinakuwa cha njano. Ambapo mimi binafsi ninaamini hata ukienda dukani waambie wakupe dawa ya kufanya mayai yako yawe na kiini cha njano, hawawezi wakakupatia. Lakini tiba za asili kama hizi tunazo. Kwa hiyo ndio maana nimesukuma kukuambia namna ambavyo unaweza ukatumia hizi tiba za asili ambazo zinapatikana karibia kila sehemu kwa kuku wako. Haya majani ya mkorosho ni tiba hii ya typhoid vizuri kabisa. Sasa hapa nitakupa maeneo tofauti jinsi ambavyo utawapokea vifaranga kwa kutumia tiba za asili tu au dawa za asili kuwalea, lakini pia nitakuelekeza. Naona nyingine hii hapa. Haya ni majani ya mwembe, ni tiba nzuri sana ya asili. Na jinsi ambavyo utawalea hao vifaranga, lakini pia jinsi ambavyo utakabiliana na changamoto mbalimbali kwa kutumia tiba za asili tu bila ya kutumia tiba za dukani kwa kuku wa aina yoyote ile. Manake hapa kwa sababu ni tiba za asili, wafugaji wengi waga wanadhania labda ninazungumzia hawa kuku hawa aina ya wa kienyeji, lakini hata broiler safi kabisa unawalea bila ya kutumia tiba za dukani na zinafanya kazi vizuri, na sisi tumezitumia, ndio maana tunaelekeza hapa. Waga tuelekezi kitu ambacho hatujawahi kukifanya. Na unaweza tu ukajiunga na kundi letu la ufugaji. Ukijiunga na kundi letu la ufugaji kwa ada ya shilingi 8,000 kwa muda wa miezi miwili, utajifunza vitu vingi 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 zaidi kwenye ufugaji wa kuku. Mfano naona hawa kuku wana kilo 4 na hapa walipo wanauzwa 30,000. Walikuwa kama 20 hivyo, wameshapungua, wamebaki kiasi kidogo. Kwa hiyo yote hii tunaelekeza namna ambavyo unaweza ukawalea kuku. Hawa ni chotara wapo hapa, tunaelekeza jinsi ya kuwalea. Wewe jiunge na ada ya shilingi 8,000, lakini pia tuna miongozo, vitabu mbalimbali ambavyo vipo kwenye PDF vinavyotoa maelekezo safi kabisa ya namna ya ufugaji wa kuku. Tunacho kitabu cha mwongozo wa kuwalea hawa kuku chotara kama unavyowaona hivi, lakini kile kitabu pia kina kanuni mbalimbali za namna ya kuchanganya chakula, kuwachanganyia hawa kuku chotara na kuwapokea, kuwalea. Pia tunacho kitabu chenye mwongozo wa uleaji wa kuku wa kienyeji, namna ambavyo utawalea kuku wa kienyeji, pia na broiler. Pia tunacho kitabu cha tiba za asili. Kile kitabu sasa kinakuelekeza zaidi jinsi ambavyo utachanganya tiba za asili. Tiba jamani ni nyingi sana sana sana. Unaweza ukaona hapa, haya ni majani ya mbaazi. Hii ni tiba nzuri sana ya kideli, inatibu vizuri kabisa kideli, ambapo ukienda dukani sidhani kama unaweza ukakutana na tiba ya kideli, lakini ukitumia haya yapo mengi. Kwa mfano hapa unaona ile shamba lote ni shamba la mbaazi. Yote haya yanatibu kideli vizuri kabisa. Sasa twende kwenye mada yetu. Vitabu sijawaambia gharama. Vitabu ni shilingi 10,000.
Kitabu kimoja, tunakutumia soft copy kwa njia ya WhatsApp. Tuanze na vifaranga. Tumezoea unapoagiza vifaranga kwamba lazima kuna vitu uwe navyo ukavinunue dukani. Kuna dawa kama vile glucose, lazima uwe na hii hapa. Hii hapa ni glucose ambayo dukani hii inauzwa kati ya 2000 mpaka 1000. Hii bwana, unaweza ukatumia tu sukari. Sukari ambayo unatumia kwenye chai ukatumia kwa ajili ya kuwapa nguvu vifaranga wake. Ndio maanake kazi kubwa ya hii glucose ni kuongeza nguvu kwa vifaranga. Kwa hiyo utatumia sukari. Tunayo hii ni Oxchick. Hii hapa. Hii ni Oxchick inauzwa 14,000 hadi 16,000. Kwa hiyo unaweza kuona ni gharama kubwa sana. Hii bwana utatumia tangawizi, kitunguu saumu, pilipili. Hiyo ni antibiotiki nzuri kabisa. Lakini pia sina vitamini hapa. Vitamini pia unaweza ukaitengeneza kama vile nilivyokuelekeza mwanzo, yale majani ya maboga yana vitamini vizuri kabisa. Kuna majani ya mpapai yana vitamini vizuri kabisa. Kwa hiyo kwa vifaranga unaweza ukaona ni vitu hivyo ambavyo unaweza ukavitumia kwenye uleaji wa vifaranga. Tukirudi kwenye changamoto nyingine ambazo mara nyingi waga zinatupelekea twende dukani tukanunue dawa. Mfano wakati wa baridi unakuta kuku hawachangamki. Vitu gani unaweza ukatumia wakati wa baridi? Wakati wa baridi kuna vitu kama vile sukari. Sukari hii ni glucose. Kuna vitu kama vile vitunguu saumu, tangawizi. Ukivitumia hivi vitu wakati wa baridi kuku wako wanachangamka. Manake waga naona wafugaji wengi wakati wa baridi unakuta wanafunika na maturubai mabanda yao ili kuku wasipate baridi. Lakini kama utawapa hivi vitu vya asili, kuku wako watakuwa hawapati baridi. Vitu kama tangawizi, sukari, pilipili, kitunguu saumu vinaongeza joto kwenye mwili wa kuku. Jambo jingine, kuku wako kama hawatagi vizuri. Kuku wako kama hawatagi vizuri, pia ni hivyo vivyo kwenye baridi. Kwa mfano ukitumia sukari, ukatumia na kitunguu saumu na tangawizi, unamboost kuku aweze kutaga kama hawatagi vizuri. Lakini pia kuna toto la ndizi, unaweza ukatumia toto la ndizi kwa ajili ya kumboost kuku wako aweze kutaga vizuri kabisa. Sasa nije nikutajie upande wa magonjwa ambayo chap chap ukitumia tiba za asili, hununui tiba za dukani, kuku wako wanapona vizuri kabisa. Hapa nitakutajia baadhi. Ukitaka mengi zaidi unaweza ukajiunga na kundi letu la WhatsApp kwa shilingi 8,000 ada ya muda wa miezi miwili. Kwa mfano kuna coccidiosis, mharo wa damu. Mharo wa damu unatibiwa vizuri kabisa kwanza na majani ya mbaazi, mpapai, majani ya mpapai pia yanatibu coccidiosis vizuri kabisa. Hutohangaika na dawa za dukani kama vile Agrocox EFB3. Ukitumia tu hizo dawa wanapona vizuri kabisa. Mafua, kuna tangawizi, pilipili, kitunguu saumu. Hivi vitu vinatibu vizuri kabisa mafua. Kumbuka dawa za mafua dukani ni gharama sana. Kwa mfano Tylodox Extra ya Holland inauzwa shilingi 17,000, ni gharama kubwa sana. Nimeshawaambia kideli hakina dawa dukani, lakini utakachokipata ni kwamba kuku wako atakufa sana, kwa hiyo utapata hasara. Unaweza ukatumia aloe vera, kuna majivu, kuna majani ya mbaazi. Hivi vitu vinatibu vizuri kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaona hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia usitumie gharama za dukani. Kitu kingine au ugonjwa mwingine, kuna magonjwa kama vile ya typhoid. Magonjwa ya typhoid unaweza ukatumia mashona nguo kuyatibu haya magonjwa vizuri kabisa. Kwa hiyo kuna dawa nyingi sana ambazo zinatibu magonjwa mengine. Kama ulitaka ujue magonjwa zaidi au ujue dawa zaidi au uelewe kwa undani zaidi, yani unataka sasa KingoFarm, mimi nataka bwana niachane kabisa na hizi dawa za dukani, naomba unishauri. Kitu ambacho nitakwambia, unaweza Vitabu vyetu au ukajiunga na kundi letu. Kwa hiyo tupigie kwenye namba ya simu ambayo unaiona hapo kwa ajili ya mawasiliano zaidi, au unaweza ukatazama zaidi video ambayo unaiona hapo ukibonyeza, au linki ile logo ambayo inaonekana hapo, hiyo ya WhatsApp, ukibonyeza hiyo utawasiliana na KingoFarm kupata utaratibu mzima wa kukusaidia wewe.